Mwanafunzi akiwa mtoro, mwanafunzi akipata ujauzito, hatutamfuta mpaka tumtafute muhusika. Na hayo ni maelekezo, ataendelea kusomeka, hayupo, lakini tutaendelea kumtafuta, hakuna kufutwa. Na ndio maana naelekeza tena wale watoto wanaokwenda kushiriki kwenye mambo ya hovyo, kwenye disco, sijui wanakwenda wanapangishiwa nyumba, ninatoa maelekezo marufuku, ili watoto hawa waweze kupata nafasi nzuri ya kusoma, wawe viongozi baadaye. Unapomwambia huyu mtoto aende akashiriki si kwenye kwaya fulani za kwenda kwenye kuna mambo anayasema huko kwamba anashiriki kwenye vitu gani wanavisema, hapana, kwenye mashoo mbalimbali. Show hizo zinazalisha mambo mengine. Wacheni mtoto asome. Serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ada ni bure, hata yoyote ambaye hana fedha atakwenda kumsomesha mtoto. Kwa hiyo leo tumetoa maelekezo kwamba mtoto huyu asifutwe, aendelee kusomeka ili tutafute vizuri. Lakini tumetoa maelekezo kwa walimu hawa, watasimamia wenye viti wa vijiji na vitongoji, ili wakutane na wazazi pamoja na wanafunzi kule kule mashuleni walioko, waelimishwe wazazi kwamba hii faida ya kuwa na mtoto ni pamoja na mtoto kusoma vizuri, baadaye aje kuwa kiongozi. Kwa hiyo leo tumetoa maelekezo hayo, lakini sio tu hivyo, lakini leo tumekumbushana pia ni msimu wa kilimo, watu wakazane kulima, mvua hizi za kupandia mazao sasa yameshaanza kukua. Sisi kazi yetu ni kuwafikia na kuwashauri. Tulishapeleka mbolea, lakini tumepeleka pia mbegu ya pamba. Watu waendelee kufanya kazi nzuri kwa ajili ya kilimo, na bahati nzuri saizi wanalima pamba, lakini pia wamegundua hata zao la mpunga ni bora, ni kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya biashara.
Kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano ya kutoa elimu bila malipo. Jitihada hizo nzuri hazitazaa matunda endapo tutaendelea kuwa na kiwango kikubwa sana cha watoto hususan wa kike wa shule za msingi na sekondari. Ni sawasawa kwamba unatoa mkono wa kulia pesa za kuwanunulia, kuwalipia ada, alafu thamani ya hiyo pesa inapotea kwa mtu kumpa ujauzito. Kama ambavyo tunamjua rais wetu na tunajua serikali hii iliweza kutokomeza mifuko ya plastiki kwa kasi ya ajabu. Nadhani ikiamua mimba za utotoni zinatakiwa zishughulikiwe kwa nguvu kama iliyotumika kutokomeza ujambazi kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, na kama iliyotumika pia kutokomeza mifuko ya plastiki, kwa sababu inatatiza sana jitihada za serikali za kuondoa umaskini na kuletea watu wake maendeleo. Lakini swala lingine, utokomezaji wa mimba za utotoni, watu wakumbuke, iko kwenye mpango kazi wa taifa wa miaka 5 wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hii sio kazi ya wadau wa maendeleo tu peke yake, lakini ni mpango mahususi wa 2017 18 na 2021 22 ambao umeainisha dhamira njema ya serikali. Lakini ukienda kwenye ilani ya chama, swala la mimba limetajwa kama moja ya kipaumbele. Kwa mimi niseme pamoja na uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Kwa hiyo mimi niseme wakuu wa wilaya wengine nchini kote, kama ambavyo pamoja na vyombo vya usalama na hususan jeshi la polisi, tunaona nguvu nyingi sana zikitumika kwenye kupambana na ujambazi, na hao wenzetu wa vitongoji wakitumia nguvu nyingi sana kutafuta mbuzi mmoja aliyepotea. Hata kwa wiki nzima wanajua kufuatilia unyayo hata kama wakati wa kiangazi, lakini utakuta idadi kubwa ya mimba. Kwa hiyo tuombe nguvu hizo zinazotumika katika ngazi ya jamii na kutafuta mbuzi au ng'ombe aliyepotea, au nguvu zinazotumika na jeshi la polisi kupambana na ujambazi, nguvu hizo hizo zitumike kutokomeza mimba za utotoni ambazo kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Lakini eneo lingine, mimi nimefurahishwa sana kubainisha vyanzo vya mimba za utotoni. Tumeona kuna makatazo na marufuku nyingi zinatakiwa kuwekwa. Watoto wanakwenda kwenye madisko ya usiku, watoto wanakwenda kwenye mabonanza ya mchina kucheza kamari. Tumeambiwa changamoto nyingine ni biashara za usiku, na unakuta mtoto anakaranga hata za shilingi 1000 lakini yuko usiku, masoko ya usiku. Lakini wanafunzi wanaolazimika kupanga Wawe karibu na shule mbalimbali za sekondari nchini maarufu kama mageto. Changamoto iliyopo, sisi hatuzani kwamba ni kukomesha mageto, lakini ungewekwa utaratibu wa kaya gani zitakuwa na wajibu wa kupangisha watoto hawa, wataweka katika mfumo gani? Kwa sababu wale wanaokuwa katika bweni kuna mifumo na miongozo ya Wizara ya Elimu ikiwemo mamatron na mapatron kuwasimamia, lakini hawa unakuta wamejipangia wenyewe wazazi. Lakini tabia ya wazazi hasa wa Magu kumpa mtoto ambo ni moja ya dagaa na debe la unga atumie kwa miezi mitatu, halafu akisema haitoshi anaambiwa tumia akili yako ibege jagi. Wafike mahala wawe na thamani ya elimu ya watoto, ili thamani hiyo ndio inayoweza kuwakomboa kiuchumi na kimaendeleo.
Kwa ujumla wake sisi kama halmashauri na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu ameweza kutuunganisha pamoja na sisi kama halmashauri tunafanya pamoja serikali kuu na halmashauri. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo tunaliona katika masuala haya ya kupinga ukatili pamoja na maandalizi ya kidato cha kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweka utaratibu mzuri na mkurugenzi kupitia mfuko ambao mfuko wa elimu. Mkurugenzi amejitahidi, baadhi ya shule imeshapatiwa vifaa kwa ajili ya upauaji wa vyumba vya madarasa. Kuhusu swala la mimba mashuleni na kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, hasa watoto wadogo, halmashauri yetu ya wilaya tuliweka makatazo katika wilaya yetu ya Magu. Tuliweka makatazo 21 ambayo kila ngazi kuanzia kitongoji, kijiji na kata, tarafa pamoja na wilaya, kila ngazi ina wajibu wake na jukumu lake katika hilo. Na swala hili tumeendelea nalo tangu mwaka 2019 mpaka leo tunaendelea nalo.